Ndio, comment ça va, comment estás, mambo vipi, uko vizuri? Jina langu naitwa Cisco J. Hii ni Data Sports. Hakika no bla bla. Bwana, yako mengi mazito kweli kweli nyakati hizi, lakini kabla sijakujuza chochote, wacha nikupe taarifa njema kutoka Tannice. Ni kampuni bora kitanzania inayozalisha na kusambaza pool table nzuri na za kisasa. Zinapatikana kwa gharama nafuu na bei nzuri mno. Fika kiwandani maeneo ya Mabibo Hostel ili uweze kujipatia pool table nzuri kwa gharama tofauti tofauti bwana. Pool table hizi utazipata kulingana na okoto lako, yaani kile kiasi ambacho umekwenda nacho kiwandani ndicho hicho hicho ambacho kitafanya uondoke na pool table kulingana na okoto lako. Sisi tuko kwa ajili ya kukuhudumia. Fika Mabibo Hostel, ndipo ambapo kiwanda kinapatikana. Piga simu nambari ambayo unaiona hapo chini ili upate maelekezo mazuri. Njoo sasa tukujuze kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi. Kubwa zaidi, tunakwenda kubisha odi kwenye klabu ya Yanga. Kuna mengi ambayo yanaendelea. Usajili wa Yanga dirisha dogo ni kama vile usajili wa dirisha kubwa, na wataalamu wa mambo wanasema Yanga kama walifanya mistake kwenye dirisha kubwa, na ndio maana kwenye hili dirisha dogo wanafanya sasa. We uogopi? Mambo vipi?
Safi, uko vizuri kabisa.
Uko vizuri? Njema? We uogopi?
Naogopa
Kila kukicha Young Africans wanataka waongeze kitu.
wanatisha.
Waswahili unena kama si kusema Katalambula Yusufu, usiogope kuuliza kama unapokwenda.
Haupajui.
Unaelewa vizuri eh?
Yeah.
Lakini pia si dhambi Katalambula. Kuna msemo mwingine unasema mrejea kwao si mtumwa. Yakikushinda huko Katalambula Yusufu, kurudi kule kwenu Tabora si dhambi, kwa kuwa ndio nyumbani.
Sure. Yeah.
Hata mimi hapa Dar es Salaam mambo yakiwa magumu nitarejea Morogoro, mji kasoro bahari, nyumbani kwetu, si dhambi. Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Ndivyo ambavyo Yanga wanafanya. Rasmi hii nakupa, Cedric KAZE anarejea ndani ya kikosi cha Yanga, anakwenda kuungana na benchi la ufundi la klabu hiyo ya Yanga. Lengo ni kuongeza nguvu. Maswali hapo yako mengi najua.
Sidhani kama ni kuongeza nguvu, anaenda kumtoa mtu.
Hamna. Wao wanasema anakwenda kuongeza nguvu. Umeelewa eh?
Sioni hiyo, sioni hiyo.
Wao wanasema anaenda kuongeza nguvu kwenye benchi la ufundi. Ramovic anataka aongezewe nguvu. Lakini sasa taarifa za ndani zinaeleza Young Africans kabla ya kumtaka Cedric KAZE arejee pale Yanga, walizungumza na Nasri Nabi. Kumbukwe Nabi uko timu gani?
Kaizer Chiefs.
Kaizer Chiefs. Na kule hana mwendelezo mzuri.
Yes.
Wakamwambia, bwana, wewe ndio ulitupa njia sisi, je, unaweza kurejea? Akasema muwe na subira, doze doze doze. Umeelewa vizuri eh? Huku nina mkataba, mnaweza kuvunja. Mabosi wakamwambia tumetumia pesa nyingi sana kuvunja mikataba ya watu na bado tuna madeni, lakini pia dirisha dogo kuna watu wengi tunaondoa wanatakiwa walipwe. Kwa hiyo kama itawezekana, wakikudondosha tu, wakitema bungo, sisi tunakupokea.
Okay.
Akasema sawa. Sasa plani namba moja, aje kwanza huyu msaidizi wangu aandae mazingira vizuri, alafu mimi huku yakinishinda nikija nakuta mambo yameshakaa nini vizuri, hatuanzi tena moja.
Sawa.
Unanielewa?
Ndio.
Kurejea kwake, wewe unahisi nini kwenye kikosi cha Yanga? Ni sahihi na nyakati hizi zinazo kuwa na mambo mengi, hasa ligi ya mabingwa na ligi kuu Tanzania bara inaendelea?
Kwenye Qur'an wanasema fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra.
Ndio.
Hakika baada ya dhiki ni faraja.
Ni faraja.
Yes, lakini ukiangalia pengine labda hii dhiki ya mechi tano na mwendelezo mbovu wa Young Africans, wanaamini kurejea kwa Nasreddine Nabi kama mambo atakaa sawa, wanaamini itakuja faraja.
Yes. Ndio. Okay.
Lakini lazima tuamini football ni science.
Yes.
Wakati yupo Nabi na Yanga ya hivi sasa kuna vitu vimebadilika.
Very sure.
Wasitegemee kwamba Nabi akisharudi itakuwa tu kama sukari kwenye chai. Kwa maana Nabi akisharudi sawa, alikuwepo Young Africans, lakini si Young Africans ile.
Yeah.
Hata ukiangalia baadhi ya wachezaji ambao walikuwa kwa Nabi na sasa hivi wanapata namba, unaanza kuwahesabu.
Yeah.
Hata regular mchezaji ambaye anapata nafasi kwa muda mwingi Stephane Aziz Ki kwa Nabi mara nyingi ndio alikuwa anacheza zaidi Feisal Salum Feitoto.
Yes.
Lakini kuna Fiston Kalala Mayele, kina Yannick Bangala, kina Juma Shabani na kadhalika, wengi hawapo. Kwa hiyo nimeanza na hiyo aya kwenye Qur'ani kwa maana fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, kwa sababu Young Africans kama kweli wanamhitaji Nabi arudi, wanahitaji kuwa na subra, kwa sababu
Yeah. Lakini sasa hivi anarudi KAZE, Nabi bado yeye kidogo. KAZE ndo anarudi.
Hiyo ni story tu, kwa sababu hata mimi nilikuambia Cisco, ukiona Young Africans wamemleta mkurugenzi wa ufundi, basi hawana imani sana na kocha ambaye wanamleta.
Yeah. Okay.
Unamkumbuka Zlatko Kimpilitic, kocha ambaye alikuja Young Africans akakaa kwa miezi mitatu tu, kama kumbukumbu zangu zipo vizuri.
Yes. Yes.
Mchezo wake wa mwisho dhidi ya Coastal Union alishinda goli 3-0 ndo akaondoka, lakini mechi zingine zote alikuwa anashinda 1-1. Lakini hii aliletwa yule kocha kwa sababu kocha ambaye alikuwa kumhitaji kwa maana Nasreddine Nabi, kuna mambo alikuwa hayakukaa sawa. Kwa hiyo huyu akachukuliwa kama mpito, baadaye akatoka akaletwa kocha ambaye anakuja.
Yeah.
Kwa kipindi hichi ambacho anakuja kazi, wakati huo pia anaongea na Nasreddine Nabi, bado pia yupo Ramovic. Hiki ni kipindi ambacho Young Africans wanatakiwa kuwa makini sana. Wakifanya masiara wanaweza akapotea kwenye ramani. Kama ameamua kufanya maamuzi, basi maamuzi yafanyike ambayo yale yanatakiwa kufanyika.
Ndio.
Yaani yasije story tu, huyu akifanya hivi, akikosa huyu aje huku, huyu akikosa hiki afanye hiki, kuna mazito ambayo anaweza kufanyika.
Yes.
Mimi naamini kama hawana imani na Ramovic, waamue tu kupiga chini.
Okay.
Kama anaamini Nasreddine Nabi anaweza akapatikana, yaani wasikae tena kwa kubeti, sijui ikitokea huku kafanya vibaya mambo akawa vizuri, hii nao pia mbaya.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi naamini Young Africans kitu sahihi kwao ni kufanya maamuzi yaliyo sahihi kwa kukubaliana wote, ikiwezekana kuwe hata na kikao kama hivi vikao ambavyo wanakaa vya kila mwisho wa mwaka ambavyo wanavifanyaga ile mikutano, yes.
Ndio. Ile mikutano mikuu ya klabu. Yes.
Mimi naamini ili Young Africans ifanye vizuri, kiitishwe hata kile cha dharura. Ifike hatua kwa kweli ni timu ya wananchi sahihi, na wananchi wana asilimia kubwa kuliko wawekezaji, si ndio?
Yes. Ndio.
Naamini mashabiki pia washirikishwe katika hili, pengine anaweza kaja maamuzi sahihi, ili pia viongozi kujitoa katika lolote ambalo linaweza likatokea, kwa sababu kwa sasa hivi viongozi mkianza kunyoshewa vidole, kuna vingi ambavyo vitakuja kubadilika.
Yes.
Wameona kwa watani wao Simba Sports Club, kuna muda Mangungu alikuwa ananyoshewa vidole, kafika hatua sasa timu ikifungwa, iwe kakosea mchezaji kakosea nani, anaenda kutajwa Mangungu, maskini ya Mungu ambaye hata uwanjani hayupo. Kwa hiyo Young Africans ili kujivua lawama hizi, kama tayari walishakosea kwa kocha Miguel Gamondi, waitishe kikao.
Ndio.
Iko kikao kishirikishe hao wawekezaji, kishirikishe pia ambao wanafanya maamuzi, rais wa klabu, makamu wake wa rais, wanachama wote kwa pamoja, kikae kikao, hata kama tusikiona katika television, tusikiona katika mitandao ya kijamii, wao wenyewe wakae vikao vya ndani.
Ndio. Yes.
Jamani, hapa kuna 1 2 3, tumemleta Ramovic lakini hatuelewi kile ambacho anakifanya.
Yeah. Yes.
Labda plan ilikuwa huyu Molin kumtoa KMC, huyu ndio ingebidi aje kuwa kocha, lakini pengine labda kwa sababu Molin, mimi ninavyokumbuka mwaka jana wakati nasomea grassroots ya leseni ya ukocha, Molin yeye alikuwa anafanya reshuffle, kwa maana alikuwa bado kuna vigezo mimi naamini bado havimfanyi kuwa kocha kusimamia katika mechi za kimataifa.
Yeah.
Sina usahihi zaidi, lakini naamini kwa ile level ambayo alikuwepo kule, sidhani kama bado imekamilika.
Okay.
Naamini bado hajafikia ile leseni ya kumfanya yeye kuwa kocha. Ingawa pia inaweza kupatikana labda kwa miezi mitatu au kwa mwezi mmoja na wiki kadhaa ikakamilika. Pengine labda viongozi wanaweza wakawa wazi wakasema tulimchukua Molin naye kuwa kama kocha, lakini labda kuna vitu ambavyo havijakaa sawa tukaona tumchukue Ramovic, lakini plani yetu kubwa huyu Molin ndo aje kuwa kocha baadaye. Kwa sasa hivi Ramovic tunaona mwendelezo wake sio mzuri, tunatamani Molin aje kuwa kocha, lakini wakati huo ipo nafasi ya kumrudisha tena Nasreddine Nabi ambaye alifanya vizuri.
Okay.
Kama wanachama, viongozi tupo hapa kwa pamoja, tupate jibu la kwa pamoja. Mnasemaje? Tumvumilie Ramovic, tumshushe Molin, ama tupambane kwa gharama yoyote ile tumchukue Nasreddine Nabi aje kuitengeneza timu? Jibu la kwa pamoja litakalopatikana hapo, hilo ndo likifanyiwa kazi, naamini mambo yatakuwa vizuri. Lakini kama hao viongozi wataamua tu, Ramovic ondoka, Cedric Kaze kaa hapa, huku tunafuatilia hivi hivi, mwisho wa siku watajikuta wanapoteza kabisa.
Ndio. Yes.
Hiyo ilitokea kwa Simba.
Yes.
Alianza kocha ambaye alifanya vizuri na Vita, sasa hivi yupo Rayon Sport, kwa maana namzungumzia Robertinho.
Yeah.
Alienda vizuri na timu, watu wakawa wanasema mpira tuelewi, lakini objective anashinda.
Baadaye akaona afai, wakati huo akaenda kuchukua Benchika, kocha ambaye mkubwa, CV yake kubwa, na katika orodha ya African Dio aliingia katika kinyang'anyiro cha makocha watatu ambao waliobaki, na yeye akawa kocha bora wa vilabu kwa sababu makocha wawili walikuwa makocha timu ya taifa, kocha timu ya taifa Senegal na kocha timu ya taifa Morocco.
Yeah.
Kwa hiyo tukaamini kwa wakati ule huu ndo kocha bora, na hata wakati anakuja watu wengi hawakuamini kama anaweza akaja, na ndo kocha ambaye alikuwa akilipwa mshahara mkubwa sana.
Yes.
Lakini kaja pale mwendelezo wake umeenda, lakini baadaye kama kuna kitu akijakaa sawa, mwisho wa siku akaja akaondoka, akaingia Mgunda, Mgunda naye msimu umemalizika, akaja akaondoka, akaja mwingine.
Yeah.
Kwa hiyo kwa Young Africans pengine labda Nasreddine Nabi alikuwa bora Young Africans, lakini haimaanishi kwamba una 100% kwamba akirudi atarudi katika ule ubora wake. Kwa hiyo nafikiri ni wakati wa wao kuwa makini na kufanya maamuzi ambayo yatashirikisha wote ambao wanahusika na Young Africans, ili lolote likija kutokea wanaweza tena karudi kwenye kikao, jamani, asinyoshee mtu kidole, wote tulikubaliana haya ndio ambayo yanaenda kutokea, haya mnasemaje?
Ndio.
Hivi ndivyo inavyokuwa. Hata Manchester United wanafanya hivyo vikao, wanashirikishwa watu, ikitokea kutokea yanafanyika, na baadhi ya timu nyingine ambazo zinaongozwa kwa hisa, zinaongozwa kwa wanachama na kadhalika.
Yes.
Kwa hiyo kwangu mimi kinahitajika kikao ambacho kinatakiwa kifanye maamuzi, lakini kama watafanya maamuzi wao viongozi wakabadilisha badilisha makocha badala ya kutengeneza, naamini wataenda kuharibu zaidi.
Ndivyo hivyo ambavyo Yusuf Katalambula anamaliza kwamba wanavyofanya Young Africans huenda wakawa na mwisho mbaya. Na mimi nina maoni ya kwangu, wanasema kwamba mjumbe huwa hauawi. Wengi wamezungumza ya kwao, na mimi kama mjumbe ambaye sipaswi kuuawa nasema tu Young Africans kwa siku za hivi karibuni, hasa kwenye swala zima la usajili, benchi la ufundi pamoja na wachezaji ni kama vile wanakurupuka. Bado hatujaona yale maamuzi ambayo yalikuwa yanafanywa na Injinia R Saidi wakati Yanga dume kweli kweli, Yanga bora kweli kweli. Hakuna aliyetamani kuona mchezaji kama Yannick Bangala Litombo anaachwa kwenye zile nyakati. Juma Shabani Soda Bemba anaachwa kwenye zile nyakati. Tuisila Kisinda TK Master ataachwa kwenye hizo nyakati. Lakini kubwa zaidi, hakuna alitarajia Jezi Duka Pele Moloko angeachwa kwenye hizo nyakati. Yanga hiyo ilikuwa dume kweli kweli, walikuwa wanatolewa watu wenye uwezo alafu wanakuja watu wenye uwezo zaidi. Ila
Unaifungaje?
Yanga hii unaifungaje? Imekuwa na changamoto. Ni mawazo yangu tu na maoni yangu Katalambula.
Ila kuna mstari naupenda sana. Djigui Diarra, golini Sinawasi, kushoto Kibabage, kulia Kalakwasi, jeshi.
Kulia Kalakwasi. Dickson Job Kilaka wakandanda auchoyo auchoyo kotupa kwa Pacome kaitaka tena.
Kaitupa kwa Pacome kaitaka tena.
Sasa baada ya kutupa kwa Pacome, baada ya mechi unasikia Kasongo yeye. Maana naga Kasongo.
Wana.
Bwana, mimi na Yusuf Katalambula hatuna la ziada, tuendelee pia kusubiri ujio wa Cedric KAZE, lakini endelea kuwa nasi kwa maana taarifa bora za michezo utaendelea kuzipata hapa hapa Data Sports. Hizi ni za uhakika na hazina shida wala shaka yoyote. Kikubwa tuliza boli, mazuri mengi yanakuja, alafu we kazi yako ni moja tu, kutusikiliza na kuamini. Mambo bado sana kwa wananchi, tuendelee kuwa nasi.